Ah, Dixon, mtoto ya mama, habari?
My G, my G, my G. Mie huyo hapa mon cher, niko bien, habari yako na we bro?
Niko bien sana. Tupige masolo podcast episode. Eh bwana, mimi niko naikala kabisa.
116.
Unaona si eh? Una style ya NFS matriko donc ulikuwa unasikia kale ka sensation que ulikuwa naikala mu nyumba kamvule iko nanyesha, kisha uko naangalia television, kisha na tumbo haiko vide, ulikuwa na uko na quelque chose kakukula, donc unako fata kasirika kale kakata isha sai.
Mi naona kabisa. Kona unanikumbusha kwanza bro, kumbuka kwanza ile maepoke na mtu angali mtoto bana kunawisha asubuhi, banakupatia chai, mvule iko nanyesha ishi, iko nanyesha nje, SNEL ilibatumia courant, uko nafata ile film préférée yako na uko nakunya chai, basha banaweza kuvalisha, wanakutia na koti
Shana kuikalisha pale. Naona ya mwili pale ishapakaliwa nini?
ya kupika sleeping baby, kifukutu inakuwa mule mafuta ushachife unaivya.
Sleeping baby. Kisha nakuwa na karufu kao personnel. Shekala.
Niliona nikikumbuka yani
E unaka tukwanu kama kwapa sasa ungali wapeti.
tanu kama kwapa bro, bazazi yetu c'était de femmes propres.
Ah.
Balikuwa wanatutengeneza make mtoto anakuwa njoo pepele.
Kurekala. Les beaux vieux temps.
Mungu atubariki na banamuke babibi yetu na shiba kwake propre sawa mama yetu.
Mabibi yetu kwa muko mshasikia.
Mina balokalize, mina tuma, mina mulokalize, msana sema se ndakiao hapa.
Tushakuona, tushakuona. Na musha santi eh? Uti ba kuwa mono ni poli.
Mina mulokalize, namwambia anza tumika ku propriété ça madame, s'il te plaît.
E bangwani wapige kwa histoire. Uti pa siko nongongea mingi. Ava tuanze leo enregistrement niambia make mimi na niko nachoka nini. Ile mboko naongea unaona. Puis sasa nakuwa sasa kusema tu kamera pa. Activation.
Je suis un homme qui tuendelee.
Unakumbuka ile episode moja tulimalizaka ulitatosha proverbe moja mu français. Ikabana.
Prochain épisode tamaliza.
Nilisema tena naenda bifupi bifupi mwa ma episode. Niko na question nyingine.
Niambie ndugu yangu.
Pourquoi mufamille unaonaka kuko batu wanazaliwa ni banaume, umoya Mungu anamsaidia kupatana na ile akili yake, anadebrie maisha, anapata lare.
Ndio. Ndio.
Bengine utakutana bengine mbo peut-être bakuwa chance sana saya bayapata mwele niveau yake maisha sio kwa vile watu bakwa ku niveau moja.
Ndio.
Mwingine utakutana yeye ni aventurier, ni mulevi, mais si ni ile tu jina ni muyomba, ni bamloko au bamkubwa yake na ule vie.
Ndio.
Ule vie anajidebrouiller, anapata yake malare yake, anakuwa kitu bien na familia yake bro. Ni zake alitumika.
Ndio.
Mais unaona anakufa, bale ba oncle banavene, bale baba mkubwa, baba mloko, bayomba, c'est mali ya kaka yetu. Est-ce que tu penses que bangekuwa nabo biko na franga banasikia vile? Est-ce que famille biko na franga banakuwa vile?
Je ne pense pas.
Ni watu wenye
Je pense pas. Joka famille iko na franga, c'est une famille unie. Itakuwa quand même bataona, batatafuta ma moyen comment est-ce ya kupromouvoir ile kitu yenye mloko yabo wala mkubwa wabo aliacha pour que isoutenir ile famille yenye inapotezwa na ule mwenye aba provide, ana provide tena ndio nini
wana subvenir kuma besoin.
unaona bana investir tena mule business yabo wala bana basaidia tu d'une manière yenye famille inabakia ini ile amour quand même iko ile nakia tokea ba fulani fulani wanakia chomoka hivi wanaanza kia ongelea kumali ya ndugu yao, ile inakuwaka il vivait toujours en jalousie, walikuwa nakuwa na ile wivu kwa batoto na bibi ya kakao. Alors akishamwona kina Angel alikuwa na defendre, akishaenda banakia bajua na yake hakuna tena mtu matabasemea.
Na ingine ninajiulizaka, est-ce qu'on azana sema fils aîné au un homme, une femme mweko na franga, mzazi yake akikufa keko alare, est-ce que anakia gombania mali asa anakia rizi?
Ile ni pour moi mimi naitaka esprit ya faiblesse kwa mwanaume.
Kwa periode Goma kulivuma kama cette parcelle n'est pas à vendre.
Ile ni esprit ya faiblesse kwa mwanaume mon cher mwenye tu vis ndio ni babako, mais permettez-moi le terme, unaishi na unategemea mali ya mwanaume mwingine.
Ma famille tout za ma conflit.
Uko mwanaume gani? Tafuta yako, tafuta yako.
Unangoa dai.
Mungu alikutarishiaka yako. Kwani tusiende mbali, Mungu alitarishia kila mtu yake. Ukienda kutasema se wende ugonge kumulango, utafunguliwa na watakupatia.
Wewe haupendi gonga kumlango, unapenda mlango jifungule na bakupatie. Kisha mwingine mlango wake ishafunguliwa, njo uko nachungia sasa pale, sasa ah, acha nione. Lazima atampatia mkate mwako zile za atampatia yako. Wende tafuta yako. Tafuta yako ndugu yangu, tuache kuwa nategemea mamali za kunyumba, inafaiblir masculinité na ile kupiganisha na kutafuta franga. Juu uko naaminia toujours non, papa va faire ceci.
Au ndatosha hii hapa fasi fulani.
Ndatoshia hapa fasi fulani kwa Okay.
Donc
Ile ndio ni muzazi na tunakimbiliaka toujours, tunasema se muzazi wako ni Mungu wako hapa kudunia. Tunakimbiliaka toujours wazazi. Mais quand même, essaye kwanza. Avant urudilie ukietia mategemeo kule, essaye kwanza. Omba Mungu akubariki kule kidogo yenye uko unapiganisha ikomale. Na ikisha komala unayua ile souffrance ya kutafuta makuta. Sasa ile mzazi yako kama ni nini vinatokea vile mamali inabakia, utayua giza kuzichunga, giza kuzimultiplier pour que
subvenir.
subvenir kuma besoin za baloko yako batabakia. Gizi ule muzazi alikuwa anasaidia na provide ku famille. Unaona? Tellement que ushayua ile souffrance ya kutafuta makuta, hautachezesha ile yenye mwenzako mwanaume naye alitoshea kako jasho. Mwenzako mwanaume njo nani? Babako. Permettez-moi le terme ya kutumikisha ile mwenzako mwanaume.
Hata kupermettre.
Ndio. Bro.
Na comprendre kabisa na merci pour ça. Mimi nilikwambia mie ipa nasikia kitu unasema
Ulikia tafuta mashauri umleo.
leo maana niko hapa na mimi kisana shauriana kule kwa disi. Mimi leo niko kia shota hapa nibebe na mimi kule pa nidubule naleta kopo hapa wanidubulia ama mimi nanidubulia kule. Unakuwa zile makopo za watu mkisha mbele za chuma mpaka zilikuwa na chubuka.
Bro.
Ndio nilikuwa mtu mwana anaandika chakula zetu za mbele zilikuwa aside. Chakula ilikuwa natobola chungu hai. Au sahani bro.
Ni ile moto makala, tuwatumikisha makala.
Au ile makopo unakutana inaanza toka kwa mangozi, inaanza toka kwa ile nani mwe.
Sa bro, nilijiulizaka ile makopo walikuwa wanatengeneza zile za moto. Walikuwa wanatengeneza, walikuwa waza nini bro? Imagine gizi chume na shofa kaso unatia kwa kitu wa moto.
Shangala.
So anakuambia se ile njoo kunywa chai.
Shele zile zilikuwa kopo za chai bro.
Kisha kulikuwa wengine makopo moja hivi kama kulikuwa wa soda, kama kulikuwa wa money, kulikuwa kama wa cuivre na mkono wa mbulumbulu. Kwa nakumbuka bro, ule boro ulikuwa na shofa kapa.
Ewana, merci sana kwa episode yetu ya leo. Tujiabone bandugu na tulete pia commentaire yetu, tuambiane pale ku shote tuko na mafamie.
Ndio.
Au kama una familia ushona hivi wengine kwa jirani, ushona hivi kwa bandugu, tuambie experience yako ni gani par rapport na hii situation tunakwambia.
Ndio.
Est-ce que ni mzuri vile? Naona naye. Tukutanane basi à la prochaine, tujiabonne, tukie ba mingi, tupartager na tucommente, tusababu kutele kidole ya kulike. Haiko vile.
Ndio vile man. Ciao.
Ciao.